Sherehe yuko kule ndani. So anapata hela. Si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Diamond sawa na mambo yako yote. Sherehe hii hapa. Mapato yako toa. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukionyesha movie zako toa. Ili serikali ipate nini? Ipate mapato.
Amina.
Sikiliza, usipotoa inakufuatilia. Huyu je, kwenye kodi anatoa atoe? Ikufuatilia utoe, wanakufungia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza wapendwa. Mungu alipoona moyo wa Ibrahimu, nisipomzuia atamchinja kweli. Ndipo alipoona, Biblia inasema, ndipo Bwana akasema, sasa najua. Maneno haya, sasa najua ya kuwa wewe unamcha Kwa sababu ya nini?
Amina. Mungu.
Kwa sababu ya nini?
Kumtoa Kumtoa mwanawe.
Kwa sababu ya nini?
Kumtii.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sababu ya kutoa.
Amina.
Kwa haiwezekani unamcha Mungu wewe hutoi. Kumcha Mungu ni pamoja na kutoa. Amen. Hata kama umtoe, kama utoe, swali linakuja.
Amina.
Kama utoe unamcha nani? Tuambiane, kama utoi zaka, wewe utoi sadaka, wewe utoi kile. Yaani wewe kila kitu mpaka ulazimu. Jumapili tulijifunza kunyenyekea mtu afanyaje?
Nanyenyekea.
Kunyenyekea mtu afanyaje? Ajinyenyekeshe mwenyewe.
Mwenyewe. Amina.
Yaani wewe mwenyewe moyoni mwako muwe na kumpenda nani?
Mungu.
Yesu anasema Yohana 14:15, mtu atakayenipenda atazishika amri Sasa kama mtu ampende hawezi kushika amri zake.
Zangu.
Sasa wewe kama unampenda Yesu, kwa nini usishike amri zake?
Amina.
Haleluya. Ndio Bwana akamwambia Ibrahimu, sasa najua.
Amina.
Sio kuja tu kwenye nyumba ya ibada. Unakuja kwenye nyumba ya ibada kwamba ni kweli kusikiliza na kutaka Mungu anataka nini kwako. Sasa leo hapa nataka Mungu uwe mmoja wapo wanaotoa.
Amina.
Na kama utoi wewe humchi Mungu. Na mtu anayemcha Mungu hapingani na Mungu anachomwamuru.
Amina.
Ndio maana Ibrahimu hakusema hivi, sasa Bwana, mtoto mwenyewe ndio huyo pekee. Alafu tena leo unaniambia nimtoe tena nimchinje awe sadaka. Hapana, wewe sio Mungu. Wewe ni Mungu katili, wewe ni Mungu mfai, wewe ni Mungu ni mbaya kabisa, wewe ni Mungu muuaji. Na mimi nilikwambia nataka mtoto, nimekuwa mzee miaka yote hii sina mtoto. Alafu leo mtoto tena wananiambia nimchinje. Mungu gani sasa unataka watoto wangu nimchinje? Ufai. Mtu wa Mungu asemi hivyo.
Amina.
Haleluya. Mtu wa Mungu hapingani na mambo ya Mungu.
Amen. Amina.
Mtu wa Mungu anatii. Mtu wa Mungu ananyenyekea.
Amen.
Mtu wa Mungu anafuata, kwa sababu hata huyo mtoto mwenyewe si wa kwako, ni Bwana ndiye aliyeamuru aje kwako.
Amina. Amina.
Hata Bwana huyo ndiye anataka.
Amen.
Bwana ndiye aliyekupa nguvu. Bwana, sikiliza, chochote ulicho nacho ni mali ya Bwana. Sema ni mali. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sasa mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Katika nchi si kuna watu? Si ndio pamoja na wewe?
Amina. Amen.
Si ndio?
Amina.
Si pamoja na wewe? Pamoja na kazi yako ni mali ya Bwana.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa kule kuna mkurugenzi, kuna bosi, kuna nani, kuna nani, lakini vyote ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ni Bwana ndio aliamuru viwepo tuvitumie.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni mali ya Bwana.
Amina.
Hakuna kitu cha kwako.
Amina.
Hakuna, huna. Mwambie jirani yako, wewe huna kitu.
Wewe huna kitu.
Hata hiyo shati sio ya kwako. Chochote ulicho nacho sio cha kwako.
Amina.
Ni cha Bwana.
Cha Bwana.
Bwana akiamuru kiwepo, kile kitakuwepo.
Amen. Amina.
Lakini akiamuru kisiwepo, hakitakuwepo.
Ndio.
Nyumba yako wewe umejenga, umesema, nimetabika miaka 20 50. Hiyo nyumba si mali yako, ni Mali ya Bwana.
Amina.
Mtoto wako ni mali ya Bwana.
Amina.
Mke wako ni mali ya Bwana.
Amen.
Kila kitu, fedha yako ni mali ya Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa usiweke moyo wako kwenye fedha, usiweke moyo wako kwenye mali yako, usiweke fedha ya moyo wako kwenye chochote.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Weka moyo wako kwa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiweka moyo wako kwa Bwana, sikiliza, hakuna utakapougua, hakuna utakaposikitika, hakuna utakapohuzunika. Na ndio maana Biblia inasema, na kama unatoa usitoe kwa huzuni.
Amina.
Kama una huzuni acha. Amen. Kama unaona hiyo hela yako, hiyo fungu la kumi, kama ni 300,000 unapokea kwa mwezi, shilingi 30,000 unaona ni ya thamani sana 30,000, acha usitoe.
Amina.
Haleluya. Alafu uone Mungu atafanya nini.
Amina.
Ndio maana mwingine mnali, mambo hayaendi, mambo hayaendi, wewe hutaki kwenda pamoja na Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sawa? Sawa vijana?
Amina. Amen.
Amen. Siko roho zinafundisha zaka haipo, ni uongo.
Amina.
Kuna utofauti wa Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale kunatoa wanyama, Agano Jipya halitoi wanyama.
Amina.
Agano Jipya linatoa hela, ambacho ni kitu kilichoonekana chepesi, hata Mungu mwenyewe aliamuru. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 14 amesema kama utaona habari ya zaka wanyama kwamba mahali unakwenda kupeleka ni mbali, basi badilisha iwe fedha, maana fedha inachukulika kirahisi. Ni kweli. Sasa kama mngekuwa wanyama, mnachunga wanyama nini?
Hapana.
Mnalima nini? Si mnafanya biashara? Si mnafanya kazi? Kwenye kazi mnapata nini? Pesa. Pesa ndio mapato yako.
Amina.
Leo unatoa pesa kwenye mapato yako, kwenye biashara yako, unaangalia faida gani unaipata, unatoa sehemu ya 10.
Amina.
Hapo ndipo Bwana atakapokuwa analinda biashara yako na kazi yako.
Amen.
Atamkemea yule alaye.
Amina.
Ufunguke. Bwana alimjaribu Ibrahim, akampima moyo wake.
Amina.
Sasa ngoja nikuulize wewe, fedha unazozipata wewe, au niulize swali
Amina.
hivi, mtoto aliyekuwa naye Ibrahim yule mmoja tu, kama wengine nasema mtoto mwenyewe ndio wa dawa, hivi leo angekwambia utoe leo, ungetoa? Tuambiane hapo kweli, tuambiane ukweli, leo hii ndio ungekuwa wewe Ibrahim, alafu nataka huyo mtoto wako wa pekee kwamba mtoe ukamchinje. Wewe utasema hilo kanisa la kusali kuanzia leo sitaenda tena, si ndio?
Amina.
Ibrahim angesema sasa kuanzia leo kwamba wewe ni Mungu uliyenitoa nchi ya Ukaldayo huko, ndio kumbe kunileta huko, kumbe uniulie na mwanangu. Kuanzia leo sitaki. Lakini ukumbuke wakati Mungu anamtoa Ibrahimu kule kwenye nchi ya Uri wa Kaldayo, Mwanzo sura ya 12, alimwambia toka wewe katika nchi yako, katika nyumba ya baba yako na katika jamaa zako, toka uende mpaka katika nchi ambayo nitakayokuonyesha. Akiwa kwenye ndoto tu.
Amina.
Kwa kitabu cha Mwanzo chote ni ya mambo ya rohoni tu.
Amina.
Amen. Na Ibrahim akatoka.
Amen.
Na Biblia inasema akatoka na asijue aendako.
Amen.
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 Alitoka kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amina.
Na mwenye imani lazima atampendeza Mungu.
Ndio.
Sasa itakuwaje wewe umeamini halafu unazuia mapato yako? Basi wewe huna imani.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Biblia inatuambia Bwana akasema naye toka mbinguni, akamwona Ibrahimu na moyo wake amemweka yule mtoto juu ya madhabahu. Sasa anatakiwa amchinje, alafu awashe moto.
Moto.
Bwana alipoona akamwambia, sasa najua wewe unamcha
Mungu. Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Kama huna moyo wa kumtolea Mungu hayo niliyokufundisha zaka, wewe moyoni mwako hakuna kumcha, hamna.
Amina. Amina.
Na ukumbuke Biblia imesema ibada yako isiwe bure.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukaona ibada bure, hautakuwa na faida.
Amina.
Utasema mbona mimi nilikuwa ninaimba? Mbona mimi kuimba ni sehemu ya kumpendeza nani?
Mungu.
Na kutoa ni sehemu ya kufanyaje? Sasa wewe ulifanya sehemu moja vizuri, lakini sehemu nyingine hujafanya.
Amina. Mbaya.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Ngoja niwaulizeni swali. Wangapi wana wazazi wao hapa ambao wako hai? Mna wazazi ambao wako hai? Si mnao? Hivi mzazi anayeona mtoto wake hampi chochote, mzazi atampenda huyo mtoto?
Hapana.
Eh? Kwa nini mzazi anampenda mtoto hata ukakuta pengine ni wa mwisho kabisa? Kuna watoto wako hapo mbele hapo mwanzoni hapa wameanza, lakini yuko yule wa mwisho kabisa. Lakini mtoto wa mwisho ndo anakuwa karibu na wazazi.
Na wazazi.
Amen.
Amina.
Akikumbuka, si lazima upate kazi, si lazima uwe na kazi, lakini chochote unachoona, kwa sababu kutoa ni moyo wa kupenda.
Amina.
Unaweza kuwa unasoma kama unavyosoma Ernaz. Kama unavyosoma Ernaz. Amen.
Amina.
Unaweza kupata kwa shilingi 1000, 2000, 3000, lakini moyo kupenda ukasema, ningemnunulia mama hata kitambaa cha kufutia
Uso.
uso.
Amina.
Unaona? Hata nikanunua tu yaani chochote ukachoona kwamba hiki nikampeleke mama, leo nimeona karanga pale njiani, nimekununulia karanga za 200 hizi.
Amina.
Hela umepata wapi? Ah, mama usiulize hela nimepata wapi. Kwa hiyo mtoto mama anafika mahali anasema, huyu mtoto je, angekuwa na kazi? Je, angekuwa? Je, angekuwa? Kwa hiyo unakuta mama anaenda mzazi, anaenda anaomba kwa ajili ya mtoto.
Amina.
Huu moyo alionao huyu mtoto, Mungu uwe nao mpaka atakapopata kazi. Uende akipata kazi atakula matunda mazuri.
Amina. Amen.
Lakini wewe ukasema, kwani mimi nafanya kazi? Kwani mimi nafanya? Lakini ushiki mihela wewe.
Unashika.
Tuambizane hapa, hakuna mtu anayeshika mihela hapa. Hivi unaweza kukaa hapa mjini bila kushika mihela kweli? Kweli inawezekana?
Amina.
Kweli mjini hapo kweli? Eti ni wanafunzi mnaosoma. Kweli hapa mjini unaweza kukaa bila kushika mihela kweli?
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani kabisa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama mtoto atakuwa na moyo wa wazazi wake kama nilivyofundisha, moyo huo huo utakuwa karibu kwa Bwana.
Amina. Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe upendi siku moja ukasikia sauti kakwambia, hakika Adolf, sasa najua wewe unamcha Mungu. Tena hapana, amesema hivi, hukunizuilia mwanao wa pekee, lakini nyinyi mnazuia.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Je, ni nzuri kuzuia?
Ni mbaya.
Ni nzuri kuzuia?
Mbaya.
Kwani kwa umezuia mara ngapi?
Mara nyingi.
Sasa angalia ile maneno ya mwisho aliambiwaje Ibrahim? Sikiliza, mtu anayetoa hakosi kuziona baraka.
Amina.
Ngoja, kule duniani kuna watu walevi. Wewe nikuwekea mfano kwa walevi. Nawekea mfano kwa walevi, sawa?
Amina. Amen.
Mnasema mlevi haishiwi hela. Na ni kweli mlevi haishiwi hela kulewea.
Hela.
Aishiwi. Sikiliza, ataishiwa hela ya kula nyumbani, lakini bajeti ya hela kulewea hakosi kuwa nayo. Alafu sasa wewe unajiuliza, hela anapata wapi?
Amina.
Hela kulewea kila siku anapata wapi? Nataka niwaulize nyinyi hapo, hela kulewea kila siku anapata wapi? Kama kweli ni watu ambao mna elimu hapo, kuna kitu mtanijibu. Anapata wapi hela huyo mlevi kila siku? Na kila siku analewa.
Amina.
Hela anapata wapi?
Anaweka.
Eh?
Kwa walevi wenzie.
Eh?
Kwa walevi
Hapana bwana.
Anakusanya.
Eh?
Anakusanya.
Eh, wewe.
Anakusanya.
Eh, mwingine amesema?
Anatafuta.
anaweka akiba.
Walevi wengine hata kama pesa hana, lakini anaenda kwenye nini, kwenye viinge vya pombe, anaonja onja mpaka analewa.
Lakini ngoja niwaambieni.
Mwingine anakusanya.
Anafanyaje?
Anawekeza.
Hiyo anasema anatafuta. Ngoja nikwambie ni hivi. Sasa mnielewe. Ambao ndio mfano huo ndio upo kwenye kwa Bwana.
Amina.
Amen. Naomba unielewe vizuri. Yule anapokuwa anatoa ile hela, akili yake yote kesho asikose kunywa, atafanya kashughuli kokote.
Pombe.
Ndio nyinyi mnaona mateja?
Amina.
Unaona? Yaani hata aibe, hata imradi tu apate shilingi 500 akanunue kanani alambe.
Amen. Amina.
Umeelewa? Ni hivi.
Amen.
Nisikilize. Unapokuwa unatoa, amen.
Amina.
Baada ya kutoa inakuja akili na maarifa ambayo ya kukusukuma kutafuta.
Amina.
Lakini usipotoa hakuna akili itakayokuja kukusukuma kutafuta.
Amen.
Amen. Kwa yule ndivyo ilivyo, kwa maana ya kwamba anapokuwa anatoa anakuwa na yaani akili yake yote kwenye pombe.
Amina.
Kwa atatafuta, atafanya juhudi ya kila namna akapata kahela, hata azuluma afanyeje, lakini awe na kahela kakipokoto.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndivyo ilivyo ni hivi. Unapotoa kwa Bwana, unapotoa zaka, sadaka, chochote kile kwamba unapotoa ni kwamba Mungu anaamsha katika ufahamu wako kuleta ufahamu na maarifa mbili ya namna ambavyo wewe kutengeneza maarifa mengine ya kupata hela.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Ibrahim akaambiwa hivi alipomtoa yule mtoto, amen. Mungu alipoona sasa usimnyoshee mtoto mwanao, usimchinje, eh?
Amina.
Kwa sasa akamwambia geuka nyuma yako. Geuka nyuma yako, kuna kondoo ambaye amenaswa mapembe kwenye nini? Maana ni kwamba hivi unapotoa nyuma yako kuna kitu kingine Mungu amekiweka kwa ajili yako.
Amen.
Lakini ukiweka na hali ya kusikitika moyoni, maana yake ni kwamba hivi basi Mungu hayuko pamoja na wewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini kama Mungu yuko pamoja na wewe, basi amekuandalia kitu kingine.
Amina. Amina.
Nakumbuka Yesu aliwaambia mitume, mtaenda kuvua watu.
Amina.
Eh? Si aliwaachisha kuvua, si ndio?
Amina. Ndio. Ndio.
Eh?
Amina.
Baadaye hawakumuuliza, sasa Bwana, sisi tumeacha vitu vyote, tutapata nini?
Tutakula nini? Amina.
Niulizeni nyinyi. Mitume walikuwa wanavua. Yesu aliwaachisha kuvua?
Kuvua.
Amen.
Amina.
Yesu alikuwa anafanya kazi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Walikuwa wanakula, walikuwa hawali?
Wanakula.
Walikuwa wanavaa, walikuwa hawavai?
Wanavaa.
Walikuwa wanapata wapi hela?
Mfuko.
Bwana wa Yesu.
Nauliza, hela walikuwa wanapata wapi?
Mfuko.
Eh? Eh? Eh?
Katika wale waliokuwa wanatoa sadaka.
Eh? Walikuwa wanakusanya
Sadaka
Sadaka.
kutoka wapi?
kwa waumini waliokuwa
Kwa wale ambao waumini ambao walifika pale kusikiliza neno kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Je, wangelikuwa kama watoi?
Amen.
wasingekula.
Wangelikuwa hawatoi kwenye ule mfuko, mitume wangebaki na Yesu kweli?
Hapana.
Wangekimbia.
Na mweka hazina ilikuwa ni Yesu.
Sawa wapendwa?
Amina.
Sawa wapendwa?
Amen.
Sawa wapendwa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, kutokana na hii Mwanzo 22, muulize jirani yako, ndugu, kama hutoi, unajua anaposema hukunizuilia mwanao wa pekee.
Amina.
Kumbuke Isaka alikuwa ndio thamani ya Ibrahimu. Amen. Ilikuwa ndio jicho lake. Lakini kusoma kwenye maandiko ya Ibrania yanasema kwa nini alitoa? Alitegemea kumpata baadaye. Na Bwana Yesu anasemaje katika habari ya kutoa kwenye Mathayo 6? Anasema ya kwamba hazina yako ilipo na ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Amen. Sasa wewe hapa duniani sasa hivi, haleluya, ukumbuke hazina ni mahali panapowekwa nini?
Amina.
Akiba. Sasa kama wewe hutoi, utakuwa hauna kitu. Amen. Moyo wako ulipo, hazina ambapo ilipokuwa hazina na moyo wako ndipo mahali kwamba hivi ile akiba inayokuwepo kule inawekwa kutokana na moyo wako uliokuwa nao hapa duniani.
Amina.
Hata kama hapa duniani hautoi, na ile kila mmoja hapa ana hazina yake.
Yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja na sanduku lake la akiba.
Amina. Amina.
Wewe wengine siku hizo masanduku yao yatakuwa matupu.
Amen.
Au kwa yale masanduku yanalia visarafu tu, vishilingi shilingi. Lakini kugusa chenjeri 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 chenjeri.
Amina.
Na mahali popote panapowekwa sarafu bila noti, hapo ni mahali pa shida.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sinakuta hapa kwenye sadaka mashilingi mengi. Ukiona shilingi shilingi nyingi, mia tano mia tano nyingi, unajua kuna shida.
Shida.
Yaani mwingine hawezi kutoa sadaka 5,000. Hawezi kutoa sadaka 10,000.
Amina.
Hawezi kutoa sadaka. Yaani hawezi kutoa, hawezi. Yaani sadaka yake ni kamia, 200.
500.
Akitoa sana elfu. Elfu ndio anatoa. Akitoa hiyo elfu, akitoa kwenye ibada hapo, akitoka hapo nje, anakunywa soda za 3,000. Huko nyumbani, yani ni matumizi kwenda mbele.
Amina.
Lakini nyumbani kwa Bwana, kwa Mungu wako, akupae kila kitu.
Hata
Si ndio?
Mungu atusaidie.
Akupae kila kitu, tunatoa elfu.
Amina.
Sisi tunaona hata kwenye michango mpaka tunagombana hapa. Kwenye michango mpaka panatangaza usipotoa na sisi hatutakutolea. Ndio na mtu anatoa sasa.
Amina. Amen.
Lakini mtu anayemcha Mungu, amen, anafanya kwa kumpa Bwana kwa moyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mnafanya kazi, mnapata mshahara, mnafanya biashara. Kweli wapendwa, mimi siongei kwa maana ya kwamba nivutie upande wangu. Ukumbuke mimi ni mtumishi wa Mungu. Kazi yangu ni kuwafundisha nyie njia za Bwana zilizonyoka. Yapo mambo mnafanya ndio, lakini ukweli kwenye zaka robo tatu ya kanisa mtoe. Ni robo tu ndio wanaotoa. Hamtoi. Miaka naweza kuhesabu hapa, zaka mtoi. Sasa utasemaje wewe na mcha Mungu?
Je, Mungu wewe hakubariki katika nchi? Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Hakuna furaha kama unamfanyia Mungu kwa sehemu. Hakuna furaha.
Amina.
Mungu anataka umfanyie yote.
Amen.
Kalebu na Yoshua, Biblia inasema waliona nchi ya Kanaani kwa sababu wale wengine wote walifia njiani, lakini Kalebu na Yoshua walienda nchi ya Kanaani kwa sababu walimfuata Bwana kwa kila neno.
Neno. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeyapokea?
Amen.
Tumeyapokea?
Amina.
Tumeyapokea?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumeyapokea?
Amen.
Sasa ngoja nikufungie kwa leo.
Amina.
Nikufungie kwa leo. Tumeona zaka ni sehemu ya 10, ni fungu la 10. Amina. Sasa kwa nini zaka ilitolewa? Kwa nini? Na kumalizia ya mwisho tutaendelea majuma mengine. Kwa nini zaka ilitolewa katika Israeli? Kwa nini zaka ilitolewa? Twende katika Kumbukumbu la Torati 18. Fungua Kumbukumbu la Torati 18. Na ukitaka kuelewa maandiko ya Agano Jipya na Agano la Kale yanashabihiana. Humo ndani kuna kitu kinachoitwa reference. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo unakuta kitu cha Agano la Kale kinakupeleka, kinakwambia na Agano Jipya kipo.
Amina.
Au kilichokuwa kinasemwa Agano Jipya kilisemwa Agano la Kale ili kukuoanisha wewe.
Laka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa na kuambia hapa tutasoma huu mstari wa Kumbukumbu 18, alafu tutaenda kwenye Agano Jipya, tutafungia kule. Lakini hili somo linaendelea. Amen. Kwa nini Bwana aliamuru watoe sadaka za kuteketezwa, dhabihu, zaka na sadaka za shukrani, nadhiri na sadaka za hiari?
Amina.
Kwa nini?
Amina.
Je, hiyo sababu aliyoisema Mungu kule, je, na katika Agano Jipya ipo? Kumbukumbu la Torati 18:1. Tumeiona?
Amina.
Inasema makuhani Walawi, kabila yote ya Walawi wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua 18 ndio panapozungumzia Bwana walivyokuwa wanagawana urithi wa makabila, namna ya kukaa kwenye nchi ya Kanaani. Lakini Walawi hawakupewa urithi katika nchi. Maana hapa panasema kwamba wasiwe na fungu la wala urithi pamoja na Israeli, watakula sadaka za Bwana. Unaona? Unaona?
Amina.
Zifanywazo kwa moto na urithi wake. Mbili.
Wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao, kama alivyowaambia. Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasongezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako mpe, yaani yule kuhani ambaye ni Mlawi, kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanawe milele. Umeona hapo? Kwa hiyo yeye alikuwa na fungu katika Israeli. Walikuwa walimi, walikuwa wachungi, ili muda wote wawe madhabahuni kwa Bwana, muda wote wawepo hekaluni, muda wote wawepo nyumbani mwa Bwana, watoe huduma ya Mungu kwa watu wake. Hata kama watakuwa wanachunga, wanalima, wanafanyaje, Bwana Yesu apewe sifa, hawatakuwepo muda wote nyumbani mwa Bwana.
Amina.
Amen. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo Bwana hakuwagawia urithi wowote katika Israeli, bali katika Israeli zile sadaka na zaka na matoleo yalikuwa yanaletwa mbele za Bwana, walikuwa wanakula wale Walawi. Swali, ndiyo amri Mungu aliweka. Je, kama Waisraeli hawatoi, hawapeleki?
Amina.
Kama Waisraeli walikuwa hawapeleki, wakati Walawi wanatoa huduma ya Mungu, wanawatumikia, wanawafundisha, wanawahubiria, wanawaombea, wanafanya yote mambo ya Mungu yanawahusu wao, halafu wao hawatoi kwa Bwana. Je, Bwana anawaonaje? Haleluya,
Amina.
Amina.
haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Amen.
Ndio maana mkisoma kwenye Malaki alisema leteni chakula, si ndio, ghalani mwangu, ili kiwe chakula kiwepo nyumbani mwa nani?
Amina. Amen.
Mwa Bwana. Na Bwana akamwambia, ninyi mnaniibia. Wakamwambia, tunakuibia kwa namna gani? Sisi mbona sio wezi?
Amina.
Hata unaweza kusema mbona mimi sio mwizi? Ndiyo, sio mwizi, lakini unaiba sehemu ya 10 ya Bwana, unaiba fungu la 10 la Bwana, unaiba zaka ya Bwana, utoi.
Amina.
Hata unajitegemea baraka utaziona. Na yeye amesema, hata Ibrahim alimwambia alipotoa ile mtoto Isaka, Bwana akamwambia ule mstari wa 16, hakika kubariki nitakubariki.
Amina.
Maana ameona moyo wake.
Amen.
Ni kweli mtu anayetoa ndio baraka anaziona.
Amina.
Wanajua ziko baraka za Mungu, yako mafanikio ya akili zako mwenyewe na ziko baraka.
Mwenyewe. Amina.
Ibrahim kabla Bwana hajamwambia hata kubariki nitakubariki, wakati anamuita kwenye nchi ya Uri ya Wakaldayo kuja nchi ile ya Kanaani, alikuwa tajiri, lakini utajiri wake haukupata pamoja na Bwana. Ndio Methali 3 na Samueli 33. Kufanikiwa kwa wajinga, kumbe wajinga wanafanikiwa. Kufanikiwa kwao kama ni kwamba unafanikiwa nje katika kuto kutimiza mapenzi ya Mungu, hizo hayo sio mafanikio.
Wajinga.
Bwana Yesu, sio baraka za Mungu, ni mafanikio ya kiujinga ambayo mafanikio hayo ndio yatakuangamiza.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana utaangalia vitu vyako lakini muangalie Bwana.
Ndio.
Ndio maana kijana tajiri aliambiwa,
Uza.
kama unampenda, unaupenda ufalme wa Mungu, kauze, uza mali zako zote, afu njoo nifuate.
Amina.
Sasa unapenda ufalme? Amen.
Amina.
Unaona sasa, akamwambia maana yake ni kwamba Mungu alimuona yule moyo wake uko kwenye mali na hawezi kuyaacha mali kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Ndio maana wakati mwingine ni kweli, jamani, hivi Mungu anapendwa kwa maneno ya mdomoni tu bila vitendo?
Hapana. Hapana.
Haiwezekani. Haiwezekani bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wale Walawi walitengwa na Bwana ili wamtumikie Mungu katika patakatifu pake. Sasa Israeli wote ndio waliamriwa watoe matoleo kwa Bwana ili wale watu ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya utumishi wake wawe wanakula kwa Bwana.
Amina.
Ukweli ninyi wote kama mngelikuwa mnatoa kama ipasavyo, mnajua mchungaji au mtumishi wa Mungu ni aibu kuombaomba. Haleluya.
Amina.
Kama wewe Mungu anakufanikisha alafu unaisahau nyumba ya Mungu, basi Mungu na yeye atakusahau. Sasa Biblia inasema hivi hapo kwenye hayo maandiko sura ile ya 18 mstari wa kwanza kuna reference pale, si ndio? Isomeni pale, inakupeleka wapi? Angalia ile mstari wa kwanza wa 18 inakupeleka wapi?
Hesabu.
18.
Hesabu 18 mstari wa 8
Mstari wa 8 mpaka wa 9, si ndio?
mpaka wa 9. Ndio.
Eh?
Ndio.
Alafu inakupeleka wapi?
Korinto 9:13.
Si ndio? Eh?
Amina.
Sasa tusome hiyo mistari.
Ndio.
Eh?
Amina.
Haya tusome. Tafuta huko 18 Hesabu. Inakwambia nini? Mstari wa 8 na wa 9. Rudi nyuma yako. Mstari wa 18, mstari wa 18 na mstari wa 9.
Amina.
Umeliona?
Amina.
Eh? Haya. Panasemaje? Kabla ya 8 na 9, soma mstari wa 6 pale juu. Panasema hivi, ngoja nikusomee mwenyewe ndio ya kuingia vizuri. Kisoma wewe hata ingia. Panasema, nami tazama, nimewatwaa ndugu zenu Walawi miongoni mwa wana wa Israeli. Kwenu ninyi watu hao ni kipawa alichopewa Bwana waufanye utumishi wa hema ya kukutania. Nawe na wanao pamoja nawe mtautunza ukuhani wenu kwa ajili ya kila kitu cha madhabahu na kwa ajili ya vile vilivyomo ndani ya pazia, nanyi mtatumika. Na wapeni ukuhani kuwa utumishi wa kipawa, na mgeni akaribiaye atauawa. Walawi ndio pamoja ulikuwa wanaongozwa na Haruni kuhani mkuu.
Amina.
Kwa hiyo mtu mwingine akijifanya kwamba naye anakwenda kutumika atakufa, maana huyo Bwana hajamchagua. Sasa nakuuliza leo, Walawi leo katika kanisa ni akina nani? Kule walikuwa wanaitwa Walawi, walikuwa wanaitwa Walawi, walikuwa wanaitwa makuhani.
Amina.
Huko wanaitwaje?
Watumishi.
Wachungaji.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa nenda mstari wa 8 unasema, huo ambao uliotuleta. Unasema, kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele. 9. Vitu hivi vitakuwa vyako katika vile vilivyo vitakatifu sana, Vitakatifu sana, viteketezwe motoni matoleo yao yote. Maana kila sadaka yao ya unga na kila sadaka yao ya dhambi na kila sadaka yao ya hatia watakayonitolea vitakuwa vitakatifu sana kwa ajili yako wewe na kwa wanao. Utakula vitu hivyo kuwa ni vitu vitakatifu sana. Kila mume atakula vitu hivyo, vitakuwa vitakatifu kwako wewe. Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo vile vitu vyote vilikuwa vinatolewa vinaletwa chini ya kuhani mkuu ambaye ni Haruni, ambaye alikuwa hana fungu. Kabila la Walawi lote lilitengwa na Bwana kwa ajili ya kumtumikia Bwana tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa wewe usitoe, usilete mbele za Bwana, alafu uone kama shambani utabarikiwa, kama mifugo yako itafanyaje, itabarikiwa. Na ndio maana mkisoma, kulifika wakati Mungu sasa alikasirika, akaruhusu Wamidiani wavamie mashamba yao, akaruhusu wanyang'anye ng'ombe zao, akaruhusu wachukue kila kitu. Haleluya, haleluya. Haya, ametupeleka tena wapi?
Korinto wa kwanza.
Korinto wangapi?
Wa kwanza.
Ni Agano Jipya huko, si ndio? Hebu someni. Hata amekupeleka kwenye Agano Jipya sasa. Anakutoa kwa Waisraeli. Na sisi, wewe na mimi tuko kwenye Agano Jipya, si ndio? Hebu tusome pale. Agano Jipya, Korinto wangapi?
Wa kwanza.
Sura ya ngapi?
Ya 9.
Aya ya ngapi?
Ya 13.
Haya. Tuiangalie. Aya 13 inasemaje? Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu, si ndio?
Amina.
Eh?
Amen.
Haya, aya 14 inasemaje?
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru
wale walihubiriwa Injili wapate riziki kwa Injili.
Unaona?
Amina.
Unaona baba, kwa amekutoka kwenye kule kwa Waisraeli, sasa Bwana anakuleta huko anakuambia, na Bwana vivyo hivyo ameamuru. Umeona?
Amina.
Ameamuru. Sio hiari. Ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Amina.
Hata riziki yao watapata wapi? Kwa nani wanaohubiriwa Injili? Si ndio wewe? Si ndio wewe uko kwenye Injili? Si ndio wewe uliamini Injili? Tubuni ya kuiamini Injili. Si ndio uko kwa Kristo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndani ya Kristo sasa lipo kanisa ambayo ndio nyumba ya Mungu, ambamo humo Mungu ameweka mtumishi wake ili waweze kuwahudumia hawa karibiao, hawa ingiao hapo patakatifu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia imesema watapata riziki kwa hiyo Injili ambayo wewe ndio ambaye unahitajika kutoa. Je, usipotoa? Amen.
Amina.
Bwana ameamuru kule. Haleluya. Je, usipotoa? Eh? Kuamuru maana yake ni si amri.
Ndio.
Na kazi ya amri ni kufanyaje? Kuipinga, kuikanusha.
Kutekeleza. Kutoka.
Hivi amri unaweza kufanya kwa kujisikia mwenyewe? Haipo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba wahubiriwa Injili watapata riziki yako kwa hiyo Injili. Watapataje? Ndio maana Petro, Yesu aliwaondoa kwenye uvuvi. Nani aliwalisha? Ni Bwana ndiye aliwalisha. Kupitia nini? Sadaka walizokuwa wanatoa kwenye ule mfuko, kwenye ule mfuko wa matoleo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jamani, tuseme hayo maandiko ni ya kwangu?
Hapana.
Kwani yanaandikwa mimi ni kweli?
Hapana.
Wewe umeletwa nyumbani mwa Bwana kwa kumtumikia Mungu, sawa? Amen. Kwa kumtumikia Mungu kwa akili zako, kwa mwili wako, kwa nguvu zako, kwa mali zako na kwa maisha yako. Amen. Amen. Kwa hiyo huwezi kumtumikia Mungu kwa akili tu. Leo nataka niende kanisani, sawa. Na nguvu kujitoa, akili kufikiri, maarifa katika Mungu. Je, huyu Mungu kama hivi? Kuna mtu mmoja kawaza akasema, sasa mchungaji, mbona hapa sasa unaonaje hapa mchungaji? Hapana tairi hizi hapa. Siku hiyo niliomba na kutoa machozi. Lakini kumbukeni nyuma nilisemaga hapa kwamba hivi tutakuwa na kanisa zuri, si ndio?
Amina.
Ninyi mlijua zuri tutalipataje? Tuna hela, lakini hatujapata pazuri.
Tumepata.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kama umesoma, tumia elimu yako nyumbani mwa Bwana kwa kunufaisha pia nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo elimu yako isinufaishe huko tu, hata kanisani. Amen. Kama unafanya biashara sawa, kwamba nufaisha huko kwenye familia, lakini na kanisani pia. Ukifanya kazi, kazi yako pia na bosi na mwenyewe afurahi kwamba hakika unanifanyia kazi vizuri sana, lakini na hiyo kazi yako imnufaishe pia na Bwana. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio tu unanufaisha watu, unagawia gawia watu tu mapato yako, lakini nyumbani mwa Bwana ushiriki kutoa nyumbani mwa Bwana mpaka tukabane roba. Aha. Haipendezi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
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 Mtu mwingine ananibarika, mchungaji, naingiza hela ya umeme hapo ya kanisani. La, jamani, si mtu atabarikiwa? Sawa, unaweza kuweka hela ya umeme ndio, lakini Mungu anataka zaka.
Amina.
Maana umeme ni wa jengo, umeme mchungaji hatakula umeme.
Amina.
Mtumishi wa Mungu atakula umeme?
Hapana.
Watoto wake watakula umeme? Si amesema kule wewe pamoja na watoto wako, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unakuta wengine wanaingia wivu kwamba sasa mimi nitoa ale mchungaji, basi wewe si wa Mungu hata kidogo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu huyo hamchi Mungu, ni mwongo.
Amina.
Huyu ni mdanganyifu. Na huyu ni agent anayeingia ndani ya kanisa kuharibu mioyo ya watu wengine.
Amen. Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aina hiyo mkimsikia, mkanusheni, mpingeni, kwa sababu huyo ataharibu mioyo ya wengi.
Amina.
Amina.
Huyu ni Kora. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hale, Mungu ameamuru, si ndio?
Amina.
Amina.
Ndio maana nimekusomea haya kwa sababu yameandikwa. Yameandikwa. Mtu asikudanganye.
Amina.
Amesema kama wanaotumika madhabahuni hula madhabahu na watumikao hekaluni wanafungu katika hilo hekalu, na Bwana pia ameamuru wale wahudumiao injili wapate riziki katika hiyo. Ndio maana Yesu alikuwa anahubiri injili, si ndio?
Amina.
Amen. Akia tubuni na kuihubiri, tubuni na kuiamini injili. Watu wanaponywa, watu wanamfuata nyuma, lakini na mfuko kwa hapo. Sema Yesu katika mwili alikula sadaka. Sema Yesu katika mwili alikula
Amina.
Sadaka.
sadaka na matoleo, ni haki yake kula. Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na niwaambieni ukweli, hakuna kitu kinacholeta baraka katika maisha ya Mungu Kama utoaji. Na utoaji wenye baraka na nguvu sana ni zaka. Sawa? Amen.
Amina.
Amen.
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 Ndio maana ukisoma na kwa Ibrahim alimwambia, hakika sasa najua wewe unamcha Mungu. Na akamwambia, hakika kubariki nitakubariki, hakika kuzidisha nitakuzidishia. Lakini kumbukeni huko nyuma alikuwa na mali nyingi, lakini mali zilikuwa hazina neema za Bwana. Sasa anapata neema za nani? Za Bwana. Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sasa nakufungia wale waliokuwa hawatoi kule katika Israeli. Kuna nini kilifanyika? Mungu aliamuru wafanyweje? Tuangalie Mambo ya Walawi 17. Mambo ya Walawi 17. Mambo ya Walawi 17, na kufungia Mambo ya Walawi 17. Mambo ya Walawi 17 1 mpaka 5. Haya mambo ya Walawi yanahusu wale watumikao madhabahuni, watumikao hekaluni, wale watumishi wa Mungu. Hapa ni sheria na taratibu za wale watumikao, watumishi wale wa Mungu. Mambo ya madhabahu, mambo ya hekalu, mambo ya sadaka ndio yako hapo kwenye mambo ya Walawi. Amen.
Amina.
Mambo ya Walawi 17:1 inasema, Bwana akamwambia Musa akisema, sema na Haruni na wanawe na wana wote wa Israeli, ukawaambie, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli atakayechinja ng'ombe au mwana kondoo au mbuzi ndani ya marago, yani ndani ya makazo yake, au atakayemchinja nje ya marago, yani nje ya makazi yake, wala hamleti mlangoni pa hema ya kukutania, ili amtoe kuwa matoleo kwa Bwana mbele ya hema ya Bwana, mtu huyo atahesabiwa kuwa ana hatia ya damu, amemwaga damu, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Yaani anaona wivu kupeleka wale ng'ombe, kupeleka wale sadaka ambao Bwana aliamuru kwenye hema ya kukutania mbele ya Walawi, ili Walawi wawachinje wao kule. Yeye anachinja huko kwenye makazi yake, anakula yeye. Amen. Akishajulikana, Biblia inasema mtu huyo amemwaga damu. Amen. Na yeye hana budi kukataliwa mbali.
Amina.
Sasa kukataliwa mbali maana yake nini? Hafai. Na kama hafai katika Israeli, anafanyaje? Si amemwaga damu, na yeye atauawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usitoe sadaka mahali popote upaonapo wewe. Wewe agano lako la imani na mafundisho yako ni hapa. Umeamini Mungu mmoja, umebatizwa kwa jina la Yesu. Tuna sisi wote hapa ni watu wa Mungu mmoja. Kwa ni kwamba hivi sisi ndio wenye jina.
Moja.
Wengine wote wenye ibada hizo hawana jina.
J.
Hawana. Kwa hiyo hao wengine ndio kama wale yale mataifa mengine yaliyokuwa yamesimamisha madhabahu.
Amina.
Bomoa madhabahu zao, vunja maashera yao, vunja manguzo yao, ibaki jina hili.
Amina. Moja.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapo ndio mahali pako pa kutoa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pa kutoa na pa kusali na pa kufundishwa wewe mambo ya Mungu huyu ambaye tunayemwabudu kwa jina anaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Kinyume cha hapo utakuwa na ibada ya sanamu. Amen.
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 Sasa huku Bwana ameamuru na wale wahubiriwa Injili wapate riziki katika hiyo. Sasa wewe ni huko kwenye kundi la waliohubiriwa Injili, la walioamini Injili, aliyetubu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko hapa tunasimamia Injili. Haleluya.
Amina.
Haya, leo mchungaji hayupo, Jumatano hayupo, Ijumaa hayupo. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, miongoni mwenu hapa hamna nafasi ya Jumatano hapa kufundisha, mpo kwenye kazi. Ijumaa hamna nafasi ya kufundisha, mpo kwenye kazi.
Amina.
Amen.
Amen.
Hayuko mtu ambaye yuko fair ambaye Jumatano anapatikana na Ijumaa anapatikana, ili hata na mchungaji akafanya mambo yake. Jumatano kama mwezi mzima, Jumatano zote hakuna, si mioyo ya watu inakufa?
Amina.
Eh?
Amen.
Si inakufa? Ijumaa kama mchungaji hayupo, si mioyo itakufa? Tena mtasema sasa huyu mchungaji ana kazi gani? Mbona kanisani haonekani? Haonekani kanisani, ale moto.
Amina.
Eh? Ale kuona. Juzi juzi tu hapo mlikuwa mnalalamika, mbona mama mchungaji hatumuoni? Mbona mama mchungaji hatumuoni? Mbona mama mchungaji hatumuoni? Mkasema mengi. Shetani kabisa. Lakini hamjui sababu iliyokuwepo ni nini.
Amina.
Mbona mama mchungaji haonekani? Mbona mama mchungaji haonekani? Alikuwa na biashara yake kwa anasema maana yake kulikuwa hakuna mtu wa kuuza pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini nyinyi wenyewe kuna biashara mnafanya mnauza, lakini mama mchungaji akiuza mbona haonekani? Sasa kama nyumbani hakuna kitu atafanyaje? Eh? Ah, mama nani? Mama nani Liberia unasema sana sana kanisani. Hapana, hiyo roho kuanzia sasa sitaki nisikie. Unaongea ongea sana kanisani. Sipendi mimi. Tulia. Mbona wenzako wote wanatulia hapa? Wewe unaongea ongea. Wewe tu unaongea. Sipendi. Sipendi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa mbele mlioko sipendi muwe mnaongea ongea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, anayeongea hapa ni mimi.
Amina.
Sawa? Anayehubiri hapa ni mimi. Anayefundisha hapa ni mimi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine nyamazeni kimya ninapofundisha.
Kimya.
Na mnasema ndio. Kwani mlikuwa msemi? Wewe huyo ni mama mchungaji, huyo ni mama askofu. Sio wa kumwongelesha kama unavyotaka. Hapana, tulia mama. Wewe na adabu. Sipendi kanisani mwa mnaongea. Tunajibishana huku mbele. Hiyo si adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nasema kwa sababu niliyasikia hayo kwamba mchungaji haji kanisani. Ndio nawakumbusha hapa kama nilivyosema maandiko huku.
Amina.
Sawa?
Amen.
Kwani ilikuwa haijasemwa?
Amesema
Nawauliza, ilikuwa haijasemwa? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ni kweli mke wa mchungaji hatakiwa akosekane. Mchungaji mwenyewe hatakiwa akosekane, wala watoto wake hawatakiwa wafanyaje?
wakosekana.
Wakosekane.
Amina.
Lakini wewe niwaambie, watu wengine wakikosekana hakuna shida.
Shida.
Shida ipo lakini si sana. Lakini akikosekana mchungaji, akikosekana mke wa mchungaji, akikosekana watoto wa mchungaji, kutakuwepo na maneno mengi. Lakini kumbukeni, huyu mchungaji ana familia, ana watoto, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kulipiwa umeme, wanahitaji kulipiwa maji, wanahitaji nauli
Shule.
za madaladala, wanahitaji kulipia kodi ya nyumba.
Amina.
Ngoja nisikilizeni. Kodi ya nyumba peke yake ni 1,200,000. Sawa? Sawa? Kodi ya nyumba 1,200,000 kwa miezi 6.
Amina.
Na kwa miezi 6 chakula anakula bei gani? Anakula shilingi ngapi? Sawa? Nenda kapumzike kama hutaki kutii kanisani. Sikiliza.
Sitaki kubishana, sitaki ubishane. Lakini nasema wewe hapa mbele unasema sema sana hapa mbele. Sipendi sasa hicho. Kama unataka kwenda nyumbani nenda. Kama unataka kunyenyekea nenda. Kama unataka kutii nenda. Kama unataka kushuka nenda. Kwa nini wewe hutaki kunyamaza? Basi ondoka, nenda nje. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani mpaka utakapokuwa, nenda nyumbani. Nasema nenda nyumbani, ondoka. Sawa?
Amina.
Ni fungu la nani? Yaani Bwana ndiye atakayewalisha.
Amen.
Bwana ndiye atakayewapa mahitaji yao.
Amina.
Ili wabaki nyumbani mwa Bwana wakati wote. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nasema kama kuna mtu alikuwa anachinja sadaka au ng'ombe nje ya marago, hapeleki kwenye hema ya Bwana, hapeleki kwa Walawi, wakamchinja Walawi kule, akaonekana huko nje. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake huyu hajatii ile amri ya Bwana.
Ya Bwana.
Amen. Biblia inasema akataliwe mbali na watu wake wote. Ninafundisha namna ambavyo mtu wa Mungu impasavyo kuwepo nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Amina.
Mtu wa Mungu lazima utii, lazima unyenyekee, lazima usikilize kinachonenwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nasema kweli, nilisikia haya. Wakati huo tunamtafuta mfanyakazi asimame pale. Tena wakati mwingine huwa afadhali basi hata mama mchungaji angekuwa na kazi yake ya kufanya, si ndio? Akifanya kazi mbona haonekani? Ni kwa sababu kupungua kwa riziki. Sawa?
Amina.
Sawa?
Amen.
Kupungua kwa nini?
Kwa riziki.
Kwa riziki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kweli Biblia inasema kama unapeleka chakula nyumbani mwa Bwana, ndivyo na yeye atakavyokalisha baraka nyumbani mwako.
Nyumbani. Amina.
Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, naomba niombee, mambo hayaendi, kila nikifanya kila kitu kimegoma, kila kitu kimekataa, kila kitu kimekataa, naomba niombe, tumefungwa, nifungulie. Nikamwambia mimi nikufungue kwa njia gani? Kwani mimi ndio nimekufunga? Nikamwambia kwani mimi ndio nimekufunga? Akasema hapana, kuna mambo tulikukosea mchungaji. Amen.
Amina.
Akasema kuna mambo tulikukosea mchungaji. Kuna mambo tulikusema vibaya mchungaji. Kuna mambo hivi na hivi mchungaji. Kwa kweli mchungaji, niombe mniwekee mikono nifunguliwe mchungaji.
Amen.
Bahati nzuri sikuwa peke yangu, kulikuwa na mchungaji mmoja wa Songea. Akamwambia, kijana, katika yote uliyoeleza mimi sikuwepo, lakini umefanya jambo baya sana. Lakini vizuri hivi ulivyoamua kusema moyoni. Akaniambia, mchungaji, huyu mtu usipomwombea akitoka hapo atakuwa na hali mbaya zaidi. Nikamwambia sio mimi, wamejifunga wenyewe. Akasema, mchungaji, nisamehe, hatukujua. Kumbe kweli tunamkosea Mungu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akaomba msamaha pale, akalia pale, piga magoti, tukamwekea maombi mikono, tukamwombea, tukamwombea. Na sasa ndio amefunguka kiasi ambacho hata kusalimiana sasa tunasalimiana na simu anapiga.
Amina.
Amen.
Na anasema kama kuna chochote mchungaji nishirikishe tu, hata kama una shida, hata hela wewe niambie, mimi nitafanya.
Amina.
Maana sasa ana amani.
Ana amani.
Ana amani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukifanya jambo jema mbele za Mungu na mbele za mtumishi wa Mungu, utakuwa na amani siku zote za maisha yako.
Amen.
Na ni kweli nguvu yoyote ya uhai wa imani ni kutoa.
Amina.
Kama unatoa mwili wako, Mungu anapenda utoe. Kama unatoa maarifa yako, Mungu anapenda utoe hayo maarifa yanufaishe kanisa. Kama unatoa, kama una ujuzi wako unatoa, Mungu anapenda utoe. Amen.
Amina.
Lakini pia kama una mali yako, Mungu anapenda pia utoe.
Amina.
Sasa haiwezekani kitu kimoja unakiweka mbele na kitu kingine unakiweka wapi?
Nyuma.
Nyuma. Haifai, haifai. Vyote uende navyo sambamba.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Imeeleweka?
Ndio.
Imeeleweka?
Amina.
Imeeleweka?
Amen.
Huko nyuma imeeleweka? Vijana huko nyuma imeeleweka? Andrew imeeleweka? Yesu imeeleweka? Sitabarikiwa mimi, utabarikiwa wewe.
Amina. Amen.
Lakini mimi Mungu ataona kile kipawa kilichokuwa juu yangu kinafanya kazi vizuri kufundisha watu wake.
Watu wake.
Shetani asikukamate kwenye fungu la kumi. Kataa kabisa. Mwambia sasa nafunguka.
Amina.
Kuna watu wengine walipiga magoti nyuma hapa mbele hapa. Kwanzia sasa tutatoa, hawatoi, sioni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuombe, tusimame. Tumwombe Mungu afungue.